Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu. Rais William Ruto amemteua Douglas Kanja kuwa inspekta jenerali mpya wa polisi. Kanja, ambaye alikuwa naibu inspekta jenerali wa polisi, aliteuliwa kuwa inspekta jenerali wa muda baada ya kujiuzulu kwa Japhet Koome, ambaye alijiuzulu baada ya kushutumiwa vikali kuhusu ukatili wa polisi wakati wa maandamano ya kupinga serikali. Kanja amekuwa na kazi iliyodumu karibu miongo 4 kutoka mwaka 1985 alipoajiriwa kama polisi constable kabla ya kupandishwa cheo kuwa polisi koplo, inspekta wa polisi na kisha inspekta mkuu wa polisi. Kanja aliwahi kuwa kamanda wa polisi wa kaunti ya Kilifi, naibu kamanda wa kitengo cha polisi wa viwanja vya ndege vya Kenya na mkuu wa silaha katika makao makuu ya polisi. Wakati huo huo, Rais Ruto amemteua Eliud Kipkoech Lagat kuwa naibu inspekta jenerali wa huduma ya polisi ya Kenya na Gilbert Masengeli kuwa naibu inspekta jenerali wa huduma ya polisi wa utawala. Rais ameteua Gilbert Masengeli kuwa inspekta jenerali wakati Kanja anasubiriwa kuchujwa na bunge. Uteuzi wa Kanja unawadia wakati ambapo Wakenya wanazidi kuwa na wasiwasi kutokana na ukatili wa maafisa wa usalama wakati wa maandamano ya kupinga serikali.